Mwenyezi Mungu, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithina lilkhabithati, Mwenyezi Mungu anaweka wazuri kwa wazuri, wabaya kwa wabaya. Kwa hivyo haiwezekani kabisa mimi nikukhini, na nikikukhini mimi ina maana Mwenyezi Mungu ndiye awwal, hata ujumbe wake umekosea, umekwenda pahala sipo. Ina maana hivi umedhani wewe Aisha an yahifa Allahu alaiki wa rasuluhu, anaweza kupitisha dhulma Mwenyezi Mungu juu yako na mjumbe wake? Qalat, hapo Bibi Aisha akasema, sasa kishindo nimekitafuta mwenyewe, wacha kinipate. Du, najuta sasa, najuta. Kwa ningesubiri ingelikuwa nini? Singetizama tu mjumbe wa Mungu, singerejea, singemuuliza polepole. Ya nini balaa lile kumfuata hayo mambo sasa? Sijui shuka aya ya Qur'ani sasa hivi hapa itilie nguvu maneno ya mtume Mwenyezi Mungu, sijui nitagombwa vipi na Mwenyezi Mungu sasa. Maana imetokezea wakati wa nyuma waligombwa wakeze mtume katika sura Ahzabu, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna, wakagomba sana. Mwisho mtume akaambiwa qul li azwajika, wasema nao kuambia wakezwa, waambie in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ilikuwa maneno mazito. Waambie wakezo wasikuhangaishe, wasikutaabishe, waache tabia za kike kufanya wivu nini, wewe sio kufanyiwa hayo. Waambie kama mnapenda nyinyi maisha ya kidunia zaidi na starehe zake, njooni nikupeni kitoka nyumba na nikuacheni mwacho mzuri kabisa bila ugomvi. Lakini wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, na kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, basi Mwenyezi Mungu amewaandalia wanawake wazuri katika nyinyi ujira mkubwa mno. Walilia wakeze mtume, wakaenda kuinama kwa mtume, wakamwambia basi tumetubu sisi, nuridu Allaha wa rasulahu, na hatutaki dunia tena, tunataka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakapata msamaha. Mwenyezi Mungu akamwambia nyinyi si sawasawa na wanawake wengine, mkamkijijua nyinyi namna yenu nyingine. Kwa hivyo kosa mkilifanya litalipa mara nyingi zaidi kuliko mwanamke mwingine yote yule, na uchamungu wenu vile vile una grade kubwa zaidi kuliko mtu mwingine yote yule. Kwa hivyo mkae kwa adabu na heshima kwa huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Bas qalat Bibi Aisha alipoambiwa na mtume hivi, wewe adhananti, ulidhania an yahifa Allahu alaiki wa rasuluhu, anaweza akapitisha dhulma Mwenyezi Mungu juu yako na mjumbe wake? Qalat, akajibu mahma yaktumu nnasu, kwa hakika kwa vyovyote watakavyoficha watu mambo ya alamuhu Allahu, Mwenyezi Mungu atayajua. Naliogopa hilo, kifuani mwangu mlikuwa na kitu cha shaka bwana, mwanamke mie we nilijiona leo napambana na mambo mazito, kwa hakika kilipita kitu, lakini nasema mahma yaktumu nasu, sasa itabidi niseme ukweli. Kwa vyovyote watakavyoficha watu mambo yao na siri zao, yaalamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anajua. Qala, mtume akaitikia naam, hivyo ndivyo ilivyo, na ukinificha Mwenyezi Mungu anajua na atanijulisha mimi. Qala, basi mtume akamwambia, sikiliza, nitakutoa shaka vile vile na habari hii ijulikane sasa na Waislamu wote. Kwa nini nikatoka usiku ule mimi namna kama ile kwenda makaburini kwa siri, nikavizia vizia pale, nikavaa viatu polepole, nikakuacha kitandani pale, nikafungua mlango taratibu, nikafunga polepole usiku huo manane, ningeenda huko makaburini na kutoa shaka wewe na kuutoa ulimwengu wa Kiislamu vile vile. Wasiwakaleta matusi hapa watu kwa mtume Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa akifanya khiana mpaka kwa wakeze na hivi na hivi, akivizia usiku wa manane kama kalala akimtoroka, wanaweza kupata sababu watu hapo ya kutia dosari. Nitakutosheleza. Akamwambia fa inna Jibrila, hakika malaika Jibril, hiyo ndo siri ilivyokuwa. Jibrili atani, alinijia mimi usiku ule, hina raaiti, wakati ulipoyaona yale mambo ninayafanya ya kuchukua nguo yangu ya juu nikaitia mwilini, na kuchukua viatu vyangu nikavitia mwilini, na kutoka polepole kama ulivyoona. Basi Jibrili kanijia pale, mimi baada ya kufika ndani mwangu tu sijajipumzisha vizuri, kaja Jibrili fanadani, kaka kwa nje ya mlango pale, akaniita mimi, Tena kapitia njia yake ile ile katika Masjid Nabawi, pako pahala panaambiwa kwamba ni pahala pa Jibril, akiteremka anateremkia hapo, anapitia hapo. Mpaka leo kumbukumbu ipo, pameandikwa hapa ndio pahala ambapo Jibril akishukia hapa. Bas fanadani, akanita, fa akhfahu minki, akaficha Jibril kwako wewe Aisha usijue, kanita kwa siri. Wito niliufahamu, nishamzoea anavyonita kwa siri siku zote. Fa akhfahu, akauficha wito huo minki, kutokana na wewe Aisha. Na mimi faajabtuhu, nikamuitika Jibril, ndiyo maana nikainuka pale, na bila shaka na mie vile vile fa akhfaituhu minki, nilipomuona Jibril ananong'ona, anafanya ishara kwa siri, nikalificha jambo hilo kwako wewe Aisha. Walam yakun, na haikuwezekana kabisa Jibril liyadkhula alaiki, kuingia chumbani kwako Aisha, sheti nikujulishe kinagaubaga, malaika mwenye cheo kama kile Jibril, bali na mwingine yoyote yule, haikuwezekana kabisa kuingia kwako. Waqad wada'ti thiyabaki, huku ukiwa umeshaweka nguo zako Aisha, uko kitandani chumbani mwako, ruksa hiyo unayo, umelala na mumeo, kwa hivyo uko katika hali nyingine, haikuwezekana Jibril kupita ndani mle, wewe uko katika hali kama ile. Na laitan kama ungelikuwa pahala hivi ukumbini, una mavazi yako ya kawaida, ungelimuona kwa sura ya kibinadamu kama mara nyingi anapokuja namuona, na pengine wito ule ungeusikia, lakini kaja katika nyakati zile usiku, na wewe ushapunguza nguo zako kitandani, una nguo za kulalia za usiku tu. Walam yakun liyadkhula, na haikuwezekana Jibril kuingia alaiki kwako, waqad wada'ti thiyabaki, na hali ya kuwa wewe ushaweka nguo zako. Wadhanantu, na mimi nakupa habari ya undani kabisa kwenye moyo wangu kwa usafi kabisa, niamini kama ulivyonaamini katika ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wadhanantu, nilifikiria mimi nikadhani, an qad raqadti, kwamba wewe ushalala Aisha. Nilidhani kwamba pale ushalala, sikujua kama umacho. Kwa hivyo fakarihtu, nikachukia mimi, an uqidhaki, kukuamsha, umechoka taabani, nikaona mwacha pumzike. Ndiyo maana kule kutoka kwangu polepole ilikuwa sitaki kukuruka kara isikilikane ushtuke. Usiku ule kwa siku mkubwa ungeshtuka wewe, mimi ninakwenda wapi? Nikaona nitoke polepole na nitawahi kwenda safari yangu, nitarejea nikukute umelala. Fakarihtu an uqidhaki, nikachukia kukuamsha. Wakhashitu, na jambo la pili sikufichi, nimeogopa an tastauhishi, kwamba wewe usio kafanya woga, usio kaingia wahka, ukapaparika moyo na vile vile ukapata kupata homa labda na hivi, nikaogopea hayo. Faqala, basi Jibrili kanambiaje katika wito wake, amenong'ona akanambia, inna rabbaka yaamuruka Muhammad, ya Rasulullah, Mola wako anakuamrisha an taati ahla albaqii, sasa hivi usiku wa manane wende kwa watu wa Baqii, makaburini, Baqii algharqad, wende zako kwa watu wa Baqii, fatastaghfira lahum, ukawaage maiti kama ulivyowaaga walio hai, ukawaage kwa kuwatakia maghfira, ukaseme nao, watolee salamu kama kawaida, uwaombee msamaha kama ni mara ya mwisho ziara yako kwa wale ambao ni amwat, mtakutana huko baadaye. Huo ni wakati wa mwisho mwisho mtume katika uhai wake. Bas qalat, sasa maudhui yote hii imekuja, kisa chote ni hapa Bibi Aisha aliposema, qultu, nilimwambia Mtume, kaifa aqulu lahum, na mimi kama nitakwenda kwenye makaburi vipi niseme kwa hao waliokufa, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume kama ingelikuwa hapa si ruhusa kwa wanawake kuzuru makaburi, angemwambia la, Lakini alimuongoza akamwambia, na wewe pia ukifika hapo kuli, yaseme haya yafuatayo, kuonyesha ya kwamba hicho kitu Mtume aliposema ala fazuruha, sasa yatembeleeni makaburi kwa sababu yatakukumbusheni akhira, mtapata kumwogopa Mwenyezi Mungu, nafsi itaingia hofu na mtapata hivi hivi hivi.
Kuhusika we hii wanaume tu.
Ilikuwa ni amri au ruksa ambayo inawahusu wanawake na wanaume. Nguvu yenyewe ya kisa kimekuja kwa sababu ya hiyo. Laitani kama hawahusiki, Mtume angemwambia la, na wewe ushaniona mimi niko makaburini, unanifuata tu, unanifuata nini wewe mwanamke makaburini? Wanawake hawaji makaburini. Na hapa alipomwambia, je, mimi kama nitakwenda na mimi vile vile kama ulivyokwenda wewe, kaifa aqulu lahum, vipi niseme kwa hao ya Rasulullah? Qala, Mtume akamwambia kuli, sema na wewe vile vile kama ninavyoyasema mimi, sema assalamu ala ahli diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wa miji, minal mu'minina, katika waumini waliolala hapo, walmuslimina, na katika Waislamu vile vile, kuanzia waumini na Waislamu vile vile. Wayarhamu Llahu, na awarehemu Mwenyezi Mungu, almustaqdamina minna, wale ambao wametangulia katika sisi Waislamu, walmustaakhirina, na wale waliochelewa ambao bado wako duniani hawajaja huko, Mwenyezi Mungu awarehemu wote. Wa inna, kisha useme hakika sisi insha Allahu, waambie maiti apendapo Mwenyezi Mungu siku yoyote wakati wowote, bikum, kwenu nyinyi, lalahikuna, tutakutana. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanasomwa au yanasemwa na mtu aliyefika makaburini, aliyezuru. Mambo ya kusema ni haya. Halafu tena zinafuatia dua kama zile dua za kuombea maiti kwenye sala za maiti, ndio zile kwa zile. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim, wasiyaqu lahu, na ule mfuatano wa maneno umeletwa na yeye Muslim, wa Nasai wa Ahmad, wa ziyadatu lahu, na yale maneno yaliyomo kwenye brackets yaliyozidi ni yake yeye Ahmad bin Hanbali, illa alula, isipokuwa ziada ya mwanzo, wa thalitha, na ya tatu, fa innaha linnasai, ama kwa hakika ziada hizo ni za Imamu An-Nasai. Kwa hivyo madhumuni ya kuchunga kisa hichi Albani akakileta hapa, madhumuni yake kwa hakika ni kuonyesha tu ya kwamba ziara ya makaburi wanawake imewahusu, ila watapofanya mambo ambayo hata wanaume wamekataza usiyafanye. Ama hapo tena itakuwa laana Allahu, Mwenyezi Mungu amewalaani azairati alqubur, wanawake wenye kuzuru makaburi, kama watafanya hayo mambo ambayo hayatakiwi kufanya huko. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa pana maneno kidogo chini hapa kwenye nambari 1, hati ndogo ndogo chini ya mstari, anasema Albani, wal hadithu, na hadithi hii tulioisoma, istadalla bihi alhafidhu, ndiyo aliotolea dalili hadithi hiyo alhafidh fi talkhisi, kwenye kitabu chake alichokiita at-Talkhis, juzuu ya 5 ukurasa nambari 248. Ametolea dalili hadithi hii ala jawazi ziyarati, juu ya kujuzu kuzuru makaburi linnisai, kwa wanawake. Wa huwa dhahiru dalalati, na yeye Albani anawafika, anasema ni dalili iliyo wazi kabisa kabisa. Maana pale ni nafasi ya pekee yake Bwana Mtume kumwambia Bibi Aisha alipoulizia, je, mimi kama nitakwenda vipi niseme? Amwambia hii ziara ya makaburi si wanawake, hii wanaume tu peke yao. Ilikuwa nafasi hiyo. Mtume hawezi kuliacha jambo la kisheria katika dini ovyo ovyo namna kama hiyo. Ina maana pale sunna imepatikana kwa kauli na ikrar, kakubali Mtume. Wa huwa dhahiru dalala, nayo ni dalili iliyo wazi wazi alaihi, juu yake. Wa huwa yuayidu, nayo inatilia nguvu, anna rukhsata, ya kwamba ruksa hii shamalatuhunna, imewakusanya wanawake, maa rijali, pamoja na wanaume, lakini kwa lengo lile litakiwalo. Walianna hadhihi alqissa, na kwa sababu kisa hichi Innama kanat fil Madina. Albani anasema sasa, anasema ya kwamba kisa hichi kimetokezea Madina, lima huwa maalumun, kwa jambo ambalo Madina ni jambo lijulikanalo, annahu sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba yeye bwana mtume bana bi Aisha fil Madina, ameungana na Aisha. Maana ya bana hapa ndo ameingia nyumbani Aisha, kwamba ni mkewe hasa kule Madina. Huku Maka huko alifunga khutba tu, lakini Madina ndiko alikufanya hivyo. Wanahyu, na lile katazo mtume alipokataza watu wasende kuzuru makaburi, ambalo katazo lilikuwa ni kwa wanawake na wanaume. Innama kana fi awwal al-amri fi Makka, katazo lile lilikuwa katika amri ya mwanzo, siku za mwanzo ndo kwanza Uislamu unaingia, na ilikuwa Maka, sio Madina. Anasema Albani, wa nahnu nujzimu, na sisi hapa itabidi tutilie nguvu bihadha, kwa kauli hii, wa in kunna na hata kama sisi la naarifu tarikhan yuayidu dhalika, hatuwezi kuijua tarehe hasa ni wakati gani kisa kimetokezea, hatuwezi kuipata tarehe hasa ya nguvu ambayo inatilia nguvu jambo hilo, japo kuwa hatuna tarehe hiyo. Albani anasema siwezi kusema kwamba ninajua mpaka date, lakini najua lile katazo limetokezea Maka na ruksa hii imekuja huku Madina, japokuwa hatuna tarehe hasa kamili. Lianna alistintaja alsahiha yashhadu lahu, kwa sababu yale mambo yanayopatikana ya faida au maneno ya sahihi yanashuhudia hivyo. Wadhalika, na shuhuda yenyewe, min qaulihi sallallahu alayhi wasallam, pale panapotamko lake Bwana Mtume aliposema kuntu nahaitukum, nilikuwa mimi nimekukatazeni. Idh, kwani la yuqalu, haiwezi kuingiwa akilini, fi mithli hadha nahyi, kwa mfano katazo kama hili, an yushraa, liwekewe sheria, fil ahdi almadani, katika zama za Madina. Haiwezekani kabisa kwa mtu mwenye akili yake akaona kwamba katazo lile linafanya kazi pale Madina. La, duna alahdi almakki, bila ya wakati wa zama za Maka, alladhi, pahala ambapo kana aktharu ma shuria fihi, mara nyingi ilikuwa yale yaliyowekewa sheria ndani yake mengi kabisa, min alahkami, katika hukmu, innama huwa fima yataallaqu bitauhidi. Kama kumekuja sheria kule Maka, basi sheria zake zote ilikuwa ni katika mambo ya tauhidi tu, hakuna kuswali sheria zake wala za kufunga wala za hija wala za zaka. Basi ina maana kama kuna katazo la kutokuzuru makaburi, ilikuwa ni katika kueleza tauhidi ile ile, kwa sababu kule Maka kulikuwa na sheria za tauhidi tupu, wala aqida, na kuweka itikadi sahihi. Wanahyu, na katazo, an ziyarati alquburi, an ziyarati, kutokana na kuzuru, min hadha alqubaili, kutokana na mkabala huu, liannahu min babi suddi dharia, hapa itakuwa katazo lile ni katika mlango wa kuzuia uovu. Watu ndo kwanza wameingia katika dini ya Uislamu, wanakotoka wamechonga masanamu, wameweka kwenye Kaaba 360, hawasikii hawaambiliki watu. Hoja yao ni kwamba ajaala alalihata ilahan wahida, oh, anakwenda kujaalia waungu wote hawana maana, Mungu awe mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujabu, hili jambo la ajabu, nastajabiwa sana hili. Wanasema ma sami'na bihadha, hatujapatapo kusikia mambo haya sisi, fil millati alakhira, katika zama za nyuma za wazee huko. In hadha illa ikhtilaqu, hayakuwa haya isipokuwa ni uzushi mtupu, si maneno ya kibinadamu haya, anazua tu huyu. Wantalaqa almalau minhum, wakaondoka watu wakubwa wakubwa miongoni mwa hao, watu wanaotegemewa, wenye akili, wenye rai, wenye busara, wakasema animshu, ondokeni, msimsikilize huyu, wasbiru ala alihatikum, dumuni kusubiri juu ya masanamu yenu tu. Inna hadha la shay'un yuradu, hilo ndo jambo litakiwalo. Watu kama hao wanadhania we baada ya kuingia Uislamu uwaachilie kwenda kuzuru makaburi, watafanya nini? Na ndo kwanza wanatoka kuzungumza na masanamu, na jawabu zao zilikuwa kama hizo kuhusu masanamu. Na wengine waseme kwamba maana abuduhum, sisi si kama tunayaabudia haya direct, Ila isipokuwa hawa bwana walikuwa tukufu zama zao bwana, walipokuwa hai hawa wafanya mazuri hawa bwana. Illa yukaribuna ila Allahi zulfa, sisi kuwaomba huku twataka watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu mkurubisho mwema. Kwa hivyo tunapitisha maombi yetu kwa wao, si kama tunawaabudia hapa, la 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 la, tunataka kurba kwa Mwenyezi Mungu tu basi. Watu kama hawa kama wangeachiliwa siku zile za Maka, basi kwa hakika wangelikuwa wanafanya shirki. Wakati wa sudu dharia, kuzuia uovu ni kukataza wasende kuzuru makaburi kwanza, kwa lengo maalum, wasije wakarejea tena ukafirini, wasije wakaweka itikadi mbaya baada ya kusilimu. Ndiyo maana wakazuiliwa. Watashri'uhu innama yunasibu al-ahd al-makki, kwa hivyo sheria ya kuzuiliwa kuzuru makaburi ilikuwa inanasibiana na zama za Maka, lianna nnasa, kwa sababu watu kanu fihi, walikuwa ndani ya huyo Maka, za kutambua Uislamu wapya wabichi.
Ndio kwanza wapya katika zama hadithi ahadi.
Na mtu kama anakuwa mpya mpaka leo hivi, kama anasilimu mtu ategemea ataingia mikononi mwa nani, au kusilimu kwake kutakuwa kazi ya bure, upuzi mtupu. Akiingia mikononi mwa khurafati, basi japo kwa kasilimu, lakini ibada kapewa sizo, itakuwa kule atokako na huko alikoingia mambo ndo yale yale, sana sana katamka shahada mbili tu. Lakini kwa sababu ya kumzuilia uovu wa atokako ni kufuta kila kitu kilichomo kifuani mwake, ni kuwapata watu ambao wana tauhidi nzuri kabisa, watu wanamfuata sunna tu. Hapo ndipo ambapo anahitajia mwenye kusilimu sheti apate pahala hapo kitu kimoja, miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, anapewa vitu mtawalio wa tauhidi tu. Halafu hapo Uislamu wake utegemee kwamba utakuwa mzuri. La kama kasilimu tu hivi hivi alafu kaachiwa ovyo au kaingia mikononi mwa watu ambao wanafanya ibada ambazo wanatokana na Mtume, basi kesha ndo vile vile, hatimaye ameanguka patupu. Bas anasema innama yunasibu al-ahd al-makki, basi watashri'uhu, kuwekewa sheria jambo la kukatazwa watu kwenda kuzuru makaburi, innama yunasibu al-ahd al-makki, ilikuwa ni mnasaba wa sawasawa katika siku za Maka, lianna nnasa, kwa sababu watu kanu fihi, walikuwa hapo Maka, hadithi ahadin bilislam, ndo kwanza wabichi wapya katika zama za kuutambua Uislamu. Wa ahaduhum bishirki qadiman qariban, na zama zao za ushirikina zilikuwa ndo kwanza juzi juzi hapo wametoka katika shirki. Kwa hivyo sasa ni watu walikuwa wanachukuliwa hadhari kubwa, wasije kaonyeshwa makaburi wakaanza kuyaomba kama zamani. Fanahahum sallallahu alayhi wasallama, ndipo alipokataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu ani ziyarati, kutokana na ziara, likai la takuna dharia, ili isiwe ziara ile ni uovu kwa watu kama wale, ila shirki utakaowapeleka katika ushirikina. Hatta idha istaqarra tauhidu, mpaka ilipotulia jambo la elimu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wakatambua Uislamu barabara, wakathibitisha kama Mwenyezi Mungu kweli ni mmoja, kweli ni mwenye uwezo, kweli wa kuabudu peke yake na kuombwa peke yake. Fi kulubihim, ndani ya nyoyo zao. Waarafu, na wakatambua ma yunafihi min anwa'i shirki, mambo ambayo yanakataliwa katika namna ya ushirikina Mwenyezi Mungu hayataki. Hapo ilikuwa tena ndiyo adhina lahum, Bwana Mtume akawaruhusu biziyarati, kwenda kuyazuru makaburi. Wa amma an yad'ahum tilat al-ahdi al-makki, ama kama atakuwa Mtume amewaacha kwa muda mrefu wa zama za Maka, ala adatihim, kuendelea desturi yao ile, fi ziyarati, kwenye ziara, thumma yanhahum, kisha awakataze anha, katika jambo hilo, fil Madina, aje awakataze Madina. Hichi kitu hakielekei kwamba Mtume an yadaahum, awaachie Makureshi tilat alahdi, kwa muda wote wa zama almaki za Maka, ala adatihim, juu ya kawaida yao, wanakwenda kwenye makaburi wanafanya hivi, yani ziara, fi ziara. Khalafu thumma yanhahum, aje wakataze anha, jambo hilo, fil Madina, kwa Madina. Fahuwa baidun jiddan, ama kauli hiyo kama mtu anayefikiria kwa makatazo lile lilitokezea Madina, hiyo iko mbali kabisa na fikra. Fahuwa baidun jiddan, hilo jambo litakuwa liko mbali sana, an hikmati tashrii, kutokana na hikma ya sheria za dini zinavyokwenda. Lazima mtu awe na hikma za sheria za dini. Wapi Maka pameshuka aya gani? Wapi Madina pameshuka aya gani? Walihadha, na kwa sababu hii basi, Jazamana, sisi ndiyo maana tukatilia mkazo bi anna nahya, kwamba katazo la kuzuru makaburi, innama kana tashri'uhu, ilikuwa sheria yake imewekwa fi Makkata, kule kwenye Makka. Fa idha kana kadhalika, basi itakapokuwa mambo ni kama hivyo, fa idhnuhu li Aisha, Mtume alipompa ruhusa Bibi Aisha biziyarati fil Madina, kuzuru makaburi Madina, kwa hakika dalilun wadhihun, hii ni dalili ya wazi kabisa, haikujificha. Ala ma dhakarna, juu ya yale yote ambayo tumetaja nyuma kwamba hii ruksa ya ziara ni kwa wanawake na wanaume. Fataamalhu, ebu izingatie hiyo. Fa innahu shay'un, kwani hili ni jambo inqadaha fi nafsi, linaweza kutuliza katika nafsi, kutulia uzuri kwenye nafsi, unapoa kabisa, unapewa kitu ambacho kinaingia akilini sawa sawa. Fataamalhu, ulizingatie hilo msomaji. Fa innahu shay'un inqadaha fi nafsi, kwani ni jambo ambalo linaweza likatulia vizuri kwenye nafsi. Halafu anasema walam ara man sharahahu ala hadha alwajhi, mimi sikumuona yoyote aliyeweza kuchambua juu ya sura namna kama hii. Basi mimi nimekuwa ni peke yangu nimetoa istinbati kama hiyo. Fa in asabtu, kama nimesibu enyi Waislamu, fa min Allahi, Mwenyezi Mungu ndo alonifanya nisibu kutokana na yeye. Hii ni istinbati yake Albani, ndivyo alivyoiona kwamba ruhusa hii inawahusu wanawake na wanaume. Anasema fa in asabtu, kama nitakuwa nimesibu, fa min Allahi, Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Lakini wa in akhtatu, kama nitakuwa nimekosea, basi fa min nafsi, hayo sio Mwenyezi Mungu, itakuwa mie mwenye akili yangu na elimu yangu ndivyo lompeleka pale basi. Lakini la muhimu nimeganda kwenye dalili, natazama mambo yanavyokwenda. Kama nitakuwa nimesibu, basi Mwenyezi Mungu ameniwezesha. La, kama nimekosea, basi itakuwa ni kutokana na nafsi yangu mwenyewe. Siwezi kumtia Mwenyezi Mungu kwamba amenitelezesha, amenikosesha, la, mimi mwenyewe. Inshallah tutakomea hapo kwanza kwa leo. Tukija katika darasa ya Ahkamul Janaiz tutaondokea hapa hapa kwenye ukurasa nambari 183 na tutaondokea wa amma istidlalu sahibi risalatin, katika hayo hayo maandishi madogo madogo ndipo tutaondokea hapo hapo. Haya, katika dua ambazo tutaomba leo inshallah wakati huu tutafanya maksusi vile vile kwa ndugu yetu Said Suleiman Masudi Gwiji kwa maarufu. Siku nyingi hatumuoni darasani hapa, kwa kiasi cha mwezi mmoja unusu hivi sasa anasumbuliwa sana na nyonga. Nyonga yake inampa tabu, hawezi kukaa, hawezi kusimama, hata akilala anapata tabu. Amefanya dawa nyingi hapa, kuanzia za kuchua, amecheki damu yake akaigundua kwamba iko nyingi hemoglobin kuliko 100, akaenda akaitoa damu, manufaa ya kupatikana. Akatumia dawa za madonge, dawa za mitishamba, kila aina, hakupata nafuu. Ilibidi baadaye apata x-ray. Hapa kafanywa x-ray, madaktari wakamwambia kwamba mfupa lako la nyonga limeteremka chini na sisi hatuwezi kufanya dawa yote, hakuna dawa la kuweza kulipandisha likaja juu, limeteremka chini. Hata mwenzetu mmoja akamwambia, usikae Saidi hapa sasa hivi, twenzetu Dar es Salaam Muhimbili, utaumia. Kwa hivyo juzi, wiki majuzi juzi, wakaondoka na mwenzetu mmoja, kampeleka kwa specialisti wa mifupa, akaonyesha x-ray za hapa, akaambiwa la, ziko katika hali ya makosa zote, sizo, tutakufanyia nyingine. Katika kufanyia x-ray nyingine ikaonekana kwamba sio kwenye fupa la kiuno kuna matatizo, matatizo yako kwenye mgongo, uti wa mgongo. Kwa hivyo akapewa miadi leo hii kwenda kuonana na specialisti wa uti wa mgongo. Asubuhi kaonana naye na akapata result kwamba kuna kitu katika uti wa mgongo, namna ya vinyama vinyama ambavyo vinakaa kwenye mfupa Vimeondoka katika nafasi yake, vimekwenda pengine, na wenyewe wataalamu wanaviweka kwa nambari, kinyama cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Sasa imekuwa hakijulikani ni kipi kilichoondoka pahala pake. Tumezungumza mimi naye kwa simu, anasema na hali yangu baada ya kupewa dawa za kuzuia machungu, mgongo hauniumi, lakini mguu wangu umekufa ganzi mmoja, haufanyi kazi, lakini mgongo kwa hakika hauniumi. Kwa hivyo leo hii saa 9:30 au saa 10 nimeacha kwamba anakwenda kulazwa ili kesho afanyiwe operation ya mgongo. Kesho anafanya operation Muhimbili. Kwa hivyo leo hii saa 9 hivi sasa hivi tayari ameshakuwa amelazwa na hatakiwi kuanzia usiku wa leo kula kitu ili kesho.